Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanafunzi, hivi sasa tunaanza darasa letu hili la tafsiri ya Qur'ani, na tukiwa bado tuko kwenye Suratu Nabai mwishoni, na leo hii tunaondokea aya ya 32 hadi aya ya 40. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna lilmuttaqina mafaza. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, hakika wacha Mungu, yani wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wana mahali pa kufaulu huko peponi. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wenye kumcha Mwenyezi Mungu mahali pa kufaulu nako ni huko peponi. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wenye kumcha Mungu mahali pa kufaulu nako ni peponi. Hadaika, mabustani, yani kwa lugha nyingine ndio tunasema makonde, na hiyo ni badal kwamba inna lilmuttaqina mafaza, ukiondosha mafaza unaweka hadaika, kwamba inna lilmuttaqina hadaika. Kwa hiyo hadaika ni badalun ala mafaza. Inna lilmuttaqina, hakika wana wenye kumcha Mungu, mafaza, mahali pa kufaulu. Hadaika, mabustani, wa a'naba, na mizabibu watakuwa wanayo huko peponi. Na hizi ni badali mbili, hadaika na a'naba ni sawa kwa kimaana, inna lilmuttaqina hadaika wa a'naba. Hadaika na a'naba ni badali hizo ala mafaza. Inna lilmuttaqina, hakika wana wenye kumcha Mungu, mafaza, mahali pa kufaulu. Hadaika, makonde, yani mabustani watayapata huko peponi. Wa a'naba, na mizabibu. Zabibu za peponi kisura zitafanana na zabibu za duniani, na hizi zabibu ziko za aina nyingi sana. Baadaye nitaonyesheni aina moja ya zabibu ambazo ni tamu, ladha yake ni safi sana. Sasa peponi, kwa vile Mungu kajua watu wanazipenda zabibu, takribani tuseme wote, kwa sababu kuna aina nyingi, lakini zile za peponi kwa kila pale ambapo watakuwa wanapewa matunda yanayofanana na duniani, basi watajaribu kusema haya ni kama yale tuliyokuwa tukila kule duniani, lakini watapewa yanayofanana tu kisura, ladha ni nyingine. Kwa hiyo si kwamba peponi mwanadamu akiingizwa ni Muislamu atakutia vyakula vya aina nyingine ambavyo hapa duniani hajawahi kula, bali Kwa upande wa matunda ni aina zile zile zote za matunda yatakuweko peponi, ladha tu itakuwa ni nyingine. Mfahamiana? Inna lilmuttaqina, hakika wana wenye kumcha Mungu, mafaza, mahali pa kufaulu nako ni peponi. Hadaika, mabustani watapewa yenye matunda ya aina mbalimbali, wa a'naba, na mizabibu, wa kawaiba, na wanawake, atraba, waliohirimu moja na waume zao, wa kawaiba, na wanawake, atraba, wenye matiti yaliyosimama. Hiyo ni moja miongoni mwa lugha. Wakawaiba, na wanawake, atraba, waliohirimu moja na waume zao, au kwa tafsiri nyingine, wakawaiba, na wanawake wari, atraba, wenye matiti yaliyosimama ya kuanzia yale. Tumefahamiana kwamba kwa wale wanaume watazawadiwa zawadi hiyo pia. Na watu wa peponi kuna hadithi watakuwa na umri wa miaka 30, na kuna moja inaonyesha watakuwa na umri wa miaka 33. Ni kuonyesha watakuwepo katika hali hiyo, kwa sababu miaka 33 kwa mwanamke ndiyo anakuwa kakamilia uganajiki wake, kwa maana matamanio yake madokta wanasema yanakuwa ndio yako sawa sawa kuliko pale alikotoka napo, kaingia 20, 20 na ngapi, akifika 30 ndo anakuwa yuko sawa sawa. Lakini na mwanamume nguvu zake miaka 30 zinakuwa ni sawa sawa, kwamba yuko kati kati ya ujana kuliko pale alipoanzia 18, 20, 21 kaendelea. Sasa watu wa peponi watakuwa na umri huo, ima miaka 30 au 33, wakiwa na kimo kimoja, urefu mmoja kati ya wanaume na wanawake. Tena kuna kauli hadithi inasema wakiwa ni wenye sura moja. Inna lilmuttaqina, hakika wana wenye kumcha Mungu. Na kumcha Mungu ni kufanya maamrisho yote na kuacha makatazo yote kwa kadiri ya mtu awezavyo, kwa kufanyia kazi Qur'ani kama ilivyokuja na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Inna lilmuttaqina, hakika wana wenye kumcha Mungu, mafaza, mahali pa kufaulu huko peponi. Hadaika, mabustani watapewa yenye miti ya aina tofauti na matunda, wa anaba, na mizabibu pia itakuweko, wakawaiba, na wanawake, atraba, waliohirimu moja na waume zao, wakawaiba, na wanawake, atraba, wenye matiti ya msimamo. Tumefahamiana eh? Na wanawake hawa mwanamume atapewa uwezo wa kuangilia 100 kwa kila siku, kwa sababu hawana idadi maalum, lakini kila mtu atapewa wanaotosheleza kwa mujibu wa amali zake. Atapewa wanawake wari hawakuwahi kuolewa hapa duniani, ataozeshwa mtu wajane waliowahi kuolewa waume zao wakaenda motoni, na ataozeshwa pia mahurul aini. Na kila pale ambapo atakuwa anataka kumwingilia mke wake, basi patafanyika pazia na kutakuwa hakuna maumivu wala uchafu huu wa kimanii. Lakini na baada ya kumwingilia tu anarudi ujari tena. Tumefahamiana eh? Wakawaiba, na wanawake watapewa huko atraba, walio hirimu moja na waume zao, au atraba, wenye maziwa, yani matiti, wenye matiti yaliyosimama.
Kwa maana watu wa peponi hawatatofautiana kati yao katika umbile la kisura wala umri, ili asije akajifadhilisha mmoja dhidi ya mwingine na mwingine kupata fakhri na mwingine huzuni, kwa sababu peponi hakuna huzuni. Na inasemekana watu watakuwa wako kwenye sura ya Nabii Yusuf alayhi salam, kwamba Mungu alipoumba uzuri nusu moja akampa Yusuf, nusu moja akawapa watu wote, ndio tumegawiwa sie, ndio hivi tunavyojiona. Sasa peponi watu watakuwa kwenye sura hiyo ya Nabii Yusuf ambayo ni fakhri na safi ya sura ya mwanamme, kiasi ambacho mwanamke akimwona anamtamani, ili isije ikawepo kuingizana huzuni kwamba huu sura yake inapendeza, huu vipi. Wote watakuwa wako hivyo, kimo kimoja, umri mmoja. Lakini si hivyo tu, wakaasan dihaka, na watapewa vinywaji vya magilasi vilivyojaa vizuri. Wakaasan, na watapewa vinywaji vya magilasi dihaka, yaliyojaa vizuri. Vinywaji hivi vitakuwa ni vya ulevi ulio safi, ima maziwa yaliyo safi, ima maji yaliyo safi, ima asali iliyo safi, na juisi nyingine ambazo zitakuwa zina mvuto na upendo kwa wote. Wakaasan dihaka, na magilasi yaliyojaa vinywaji watapewa. Wakaasan dihaka, na magilasi au hata ukisema makopo ambayo hayana mikono, dihaka, yaliyojaa vizuri vinywaji kwa saizi ya kiu ya yule mnywaji. Na kila atakapotaka kunywa mtu wa peponi, basi atakutia chombo kimekwenda wenyewe. Hakuna ulazima kwamba akamate kwa mkono apeleke, ile akitamani tu chombo kimekwenda wenyewe. Tumefahamiana hapo eh? La yasmauna fiha, hawatasikia ndani yake. La yasmauna fiha, hawatasikia ndani ya pepo wakati wa kunywa vinywaji hivyo na kukutana na hali nyingine. Laghawan, maneno ya upuuzi, kwamba labda ndo mtu kanywa kinywaji kile cha ulevi tena iwe kama ulevi wa duniani, bali ulevi huo ladhati lisharibina, ni wenye ladha kabisa kwa wale wanywao, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Qitali au suratu Muhammad. La yasmauna fiha, hawatasikia ndani yake baada ya kunywa vinywaji hivyo, hawatasikia ndani ya hiyo pepo baada ya kunywa vinywaji hivyo laghwan, maneno ya upuuzi, kwamba labda mtu keshalewa huyo anaanza kupiga makelele, wala kidhaba, wala maneno ya uongo, kwamba mlevi mara nyingi akesha kulewa yeye hupiga makelele, lakini ulevi wa peponi ni ulevi wenye kuburudisha, kutuliza akili, si ule wenye kuchafua akili. Mtu anakunywa amekunja uso kama anakunywa mkojo kwa harfu au zaidi ya huo mkojo. Jazaan min rabbika, hayo ni malipo yatokayo kwa Mola wako. Ataan hisaba, kupewa kwenye kutosheleza. Jazaan min rabbika, hayo ni malipo yatokayo kwa Mola wako. Ataan hisaba, kupewa kwenye kutosheleza kabisa. Umefahamiana? Sasa mtu anaweza kujiuliza, mbona vimetajwa vinywaji vinywaji hapa, hivyo vitafunio vingine viko wapi? Kirudi kwenye Suratul Waqia, kwa upande wa vyakula, basi kuna nyama za ndege ambazo watakuwa wenyewe wanazitamani. Kuna ndege wa kukaanga, kuna ndege wa kupika. Tumefahamiana? Kwenye mameza Ya dhahabu, watu wamekaa wanakula vyakula vizuri vizuri, na mwanamme atapewa nguvu ya kula ya watu 100, atapewa nguvu ya kunywa ya watu 100, na atapewa nguvu ya maingiliano ya watu 100, na ndiyo ikawa kila siku inatarajiwa ataweza kuwaingilia wanawake 100. Nathibiti hadithi kama hivyo, wakati ambapo Myahudi mmoja kenda kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unasema peponi watu hawaendi haja, lakini unasema wanakula, itakuwaje? Ndo akamweleza mengi juu ya malaji, manywaji, na mpaka akamweleza watu wa peponi watakula na watashiba, lakini kwenda kwa haja ni kama kutoka jasho tu na kwenda teo hivi au mberu, watakuwa wamekuwa safi matumbo yao, hawahitaji kwenda haja kama huku za duniani, kwa sababu peponi hakuna uchafu, mambo yake ni safi kisha safi. Ataan hisaba, ni kupewa huko kwenye kutosheleza kabisa. Rabbi samawati wal ardi, Bwana wa mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na vilivyo kati ya mbili hizo, yani mbingu na ardhi. Arrahmani, ni Mwenyezi Mungu. Naweza ukasema rabbi samawati au rabbu samawati, eh? Rabbi samawati, Bwana wa mbingu saba, wal ardhi, na ardhi saba, wama bainahuma, na vilivyo kati ya mbili hizo mbingu na ardhi. Arrahmani, ni Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana, eh? Unaweza ukasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma arrahmanu, au ukasema rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani. Tumefahamiana, eh? Kilugha. Bwana wa mbingu saba na ardhi saba na vilivyo kati ya mbili hizo ni Arrahmani, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. La yamlikuna minhu khitaba, hawataweza kusema naye siku hiyo ya Kiyama. La yamlikuna minhu khitaba, hawatoweza watu kusema naye, kwamba kila mmoja rabbi nafsi, rabbi nafsi. Na hatoweza mtu kusema na Mola wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hofu ya itakayokuwa imemkabili. Mfahamiana? Yauma yaqumu ruhu, siku ambayo atasimama Jibrilu, wal malaikatu, na malaika wengine, safa, swafu kwa maswafu. Yauma yaqumu ruhu, siku ambayo atasimama Jibrilu, wal malaikatu, na malaika wengine. Jibrilu ni katika jamii ya malaika, lakini yeye kahusishwa kwa utukufu wake na ukubwa wake, na ndiye amiri jeshi mkuu wa malaika. Yauma yaqumu ruhu, siku ambayo atasimama Jibrilu, wal malaikatu, na malaika wengine, safa, hali ya safu, hali ya kujipanga safu. La yatakallamuna, siku hiyo hawataweza kusema viumbe. La yatakallamuna, hawataweza siku hiyo viumbe. La yatakallamuna, hawataweza kusema nani viumbe. La yatakallamuna, hawataweza kusema viumbe. Illa man adhina lahu rrahmanu, isipokuwa yule atakayemruhusi yeye Mwenyezi Mungu kwa kumwambia hebu sema, akiwemo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu sema unataka nini? Waqala sawaba, na atasema maneno yeye yaliyo sawa kabisa. Tumefahamiana, eh?
Yauma yaqumu ruhu, siku atakaosimama Jibrilu, walmalaikatu, na malaika wengine, safa, hali ya kujipanga swafu. La yatakallamuna, hawataweza kusema siku hiyo. La yatakallamuna, hawatoweza kusema watu, illa man adhina lahu rrahmanu, isipokuwa atakayemruhusi yeye Mwenyezi Mungu kwa kumwambia hebu sema. Illa man adhina lahu rrahmanu, isipokuwa atakayemruhusi yeye Mwenyezi Mungu. Wakala sawaba, na atasema yale yaliyo sawa kabisa, yani yaliyo sahihi. Na katika hao watakaoruhusiwa baada ya mtume mwenyewe, waumini wataruhusiwa waseme, baadhi ya waumini na malaika kwa ajili ya uombezi, kwa sababu siku ya Kiyama hatuombea mtume peke yake, bali kutakuwa kuna mzunguko wa uombezi. Mitume wataombea umma zao, mashahidi, wanazuoni, malaika. Tumefahamiana hapo eh? La yatakallamuna, hawataweza kusema viumbe, illa man adhina lahu rrahmanu, isipokuwa yule atakayemruhusi yeye Mwenyezi Mungu. Wakala sawaba, na atasema yaliyo sawa, ambayo ni muwafaka kusemwa mahali pale, nayo ni kuwaombea umma wake mtume na wale mashahidi, wanazuoni, malaika, kuwaombea wengine waliowema. Dhalika alyawmul haqq, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema hiyo ni siku ya kweli, hiyo itatokea wala haina shaka. Dhalika alyawmul haqq, hiyo ni siku ya kweli hiyo, kwamba itathibiti, kiyama kiko. Faman shaa attakhadha, basi yule anayetaka na achukue, ila rabbihi, kwenda kwa Mola wake, maaba, marejeo, arejee mapema kwa Mola wake kwa kumtii, ili akasalimike na adhabu ya siku hiyo. Faman shaa, basi yule anayetaka, ittakhadha ila rabbihi maaba, na achukue kwenda kwa Mola wake marejeo, arejee mapema, ajiweke tayari, awe muda wote anamtii Mola wake, akiitwa kwa kifo aitikie akiwa radhiyatan mardhia, na ili akasalimike na adhabu ya siku hiyo. Faman shaa, basi yule anayetaka, ittakhadha ila rabbihi, na achukue kwenda kwa Mola wake maaba, marejeo, amtii Mola wake ili akasalimike na adhabu ya siku hiyo. Inna andharnakum, hakika sisi tunamuonyeni nyinyi makafiri wa Maka kwa siku hizo, adhaban kariba, na adhabu iliyo karibu. Nyinyi mnaiona iko mbali, lakini mbona kiyama kiko karibu? Kwa sababu kisha kufariki tu kwako kimeanza, hutojijua hapo kwa miaka yote utakaokaa ardhini, isipokuwa kuja kushtukiza, vup, umefufuliwa. Sasa nyinyi mnaona kama kiko mbali, babu zenu huko mnasikia na mpaka leo hakuna lililokuwa. Lakini Mungu anasema inna andharnakum, hakika sisi tunakuonyeni nyinyi makafiri wa Maka, adhaban kariba, na adhabu iliyo karibu, nayo ni adhabu ya siku ya Kiyama. Nyinyi mnakiona kiko mbali, lakini Waarabu wanasema kullu atin karibun, kila chenye kuja hicho kiko karibu, kuna siku kitafika hicho. Yauma yanzuru almar'u, siku ambayo ataangalia mtu, Yauma yanzuru almar'u, siku ambayo ataangalia mtu, yani kila mtu. Yauma yanzuru almar'u, siku ambayo ataangalia kila mtu, ma qaddamat yadahu, yale yaliyotangulizwa na mikono yake katika kheri na shari. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma minkum min ahadin, hapana yoyote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna yoyote kati yenu nyinyi isipokuwa kuna siku atasemeshwa na Mola wake na hapatokuwa kati ya Mungu na yeye mkalimani, hakuna mtu wa kutafsiri. Fayandhuru aymana minhu, mtu ataangalia kuliani kwake, fala yara illa ma qaddama, hatoona chochote ila alichokitanguliza pengine katika kheri. Wayandhuru ash'ama minhu, ataangalia mtu kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, hatoona chochote isipokuwa alichokitanguliza katika shari. Fayandhuru min tilqai wajhihi, ataangalia upande wa mbele sasa, fala yara illa nara, hataona chochote isipokuwa moto wa Jahannam. Sasa Mtume akasema, ittaqun nara, jikingeni na moto, uzimeni moto kwenye kiwanja chenu cha motoni, wala ubishiki tamratin, ingawa kwa kutoa sadaka ya upande wa koko ya tende. Panahitajika patolewe sadaka na huna cha kutoa, basi hata kama una upande wa koko ya tende usimzuilie mtu kumpa, mpe sadaka, huenda kwa huo ukauzima moto kwenye kiwanja chako kilichoko motoni, kwa sababu mtu ana viwanja viwili, peponi anacho kiwanja na motoni anacho. Itategemea kipi atakiimarisha. Akiingizwa peponi, baada ya kutulizana, ataoneshwa eneo lako lile la motoni, huku lipanda kitu, kwa hiyo atashukuru mara nyingi sana. Lakini na yule atakayeingizwa motoni ataonyeshwa baadaye kiwanja chake kile cha peponi kwamba alikuwa na haki aingie, lakini hakukiimarisha, na hapo atazidi kuhuzunika. Tumefahamiana eh? Sasa Mungu anasema yauma yanzuru almar'u, siku ambayo ataangalia kila mtu, siku ambayo ataangalia kila mtu, ma kaddamat yadahu, yaliyotangulizwa na mikono yake. Imetajwa mikono kwa sababu mikono ina nguvu ya kuchuma kheri pia, na vitendo vingi huwa vinafanywa na mikono katika kheri na shari. Ataangalia kwenye daftari lake. Wayakulu lkafiru, na hapo sasa atasema kafiri, ya laitani, ninatamani mimi leo hii, kuntu turaba, ningelikuwa ni mchanga nisiadhibiwe. Na atalisema neno hili kila kafiri baada ya kuona Mungu amesema kuambia wanyama baada ya kupitisha visasi vyao baadhi juu ya baadhi, kuni turaba, atawaambia wanyama kuweni mchanga. Sasa baada ya kuona makafiri wanyama wameshakuwa mchanga, hawana pepo wala moto, atasema kafiri, ya laitani kuntu turaba, ninatamani mimi leo hii ningelikuwa ni mchanga, kwa maana nisifufuliwe wala nisihesabiwe. Majuto makubwa sana atakayojuta. Ama kwa upande wa majini, wao ni kama binadamu tulivyotakikana sisi tumwabudu Mungu kama ni wanadamu, na majini ndivyo walivyotakikana, kwa sababu Mungu amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo majini wanazo pepo za kwao na wanazo wake wa kwao watapewa huko, na sisi wanadamu tutakuwa tuna pepo za kwetu, tutapewa hizo. Na watakaoingia peponi katika majini watakutana huko, kwa sababu walikuwa wanafanana kwenye zile amali zao, watakuweko huko motoni.
Kwa maana falmuminu yadkhulu ljanna, muumini katika watu na majini wataingia peponi. Walkafiru yadkhulu nara, na makafiri wao wataingia motoni wakiwa ni wa binadamu au wakiwa ni wa kijini. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa muhtasari wa tafsiri tutaweka hapa, tukiwa leo hii tumekamilisha Suratu An-Nabai kutoka aya hiyo ya 32 hadi aya ya mwisho ya 40. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.